Mambo vipi bana, huko Instagram tayari kushachafuka. Jacline Wolper kwa mara nyingine tena ameshachafua hali ya hewa. Mpaka watu wanajiuliza hivi, jamani we dada, mbona hivi? Mbona unakosa stara? Mbona kila siku unataka uzungumziwe wewe? Hata mwezi hujafika ilivyotokea skendo ile ya kuvishwa pete, lakini kumbe ilikuwa ni ishu nyingine kabisa, wala sio pete. Hatujakaa sawa, imekuja hii ishu nyingine ambayo imetokea leo. Watu wengi wanamdefine Wolper kwa namna nyingine kabisa baada ya siri zake nyingine tena kuvuja. Yani watu hawamuelewi Wolper kabisa, yani kwamba na utu uzima wote huo bado tu haujaacha ya mambo. Hebu waachie watu wengine, kwa sababu kama umaarufu unao, unajua kama pesa unazo, ni kitu gani kingine ambacho unakitafuta? Kiki hiyo unayoitafutia ni ya nini zaidi? Kama kuzungumziwa ushazungumziwa sana, si utulie sasa hivi uendelee na mambo yako. Hayo ni maneno ya watu huko mtandaoni baada ya hii issue nyingine inayotaka kuzungumzia hapa kuvuja, ama video zake nyingine kuvuja. Anyway, ukitaka kujua ni video gani ama siri gani nyingine za Wolper chafu zimevujishwa, kana mimi mwanzo mwisho uweze kujua ni kitu gani ambacho nahitaji kukizungumzia muda huu. Lakini kwa sasa nikukumbushe tu, kama haujasubscribe channel hiyo fanya hivyo sasa. Nenda chini ya hii video, bonyeza neno la subscribe, then kwa mbele utakutana na alama ya kengele, pia utaibofya. Story ni nyingi sana, lakini kubwa kuliko ambalo limetrend, ambalo limetokea kwa muda huu mfupi, nimeona hata kwenye peji kadhaa za udaku zimeanza kuposti ama kuvujisha pia hiyo video kuhusiana na Jacline Wolper. Wewe mwenyewe natumaini kwamba unamfahamu vizuri Wolper kwa maskendo ya ajabu, japokuwa anafahamika na sifa moja inayofahamika kwamba ni Mchaga ambaye anatafuta, yani ni mtafutaji sana. Of course katika habari ya kazi tu, katika habari ya biashara yuko bien, lakini kwa habari nyingine hizi za kutoka na wanaume wadogo, mara sijui hatulii kwenye mahusiano, mara sijui pete kwake ni kama mwiba kukaa kidoleni mwake, ndio story ambazo mara nyingi sana ndio zinamharibiaga CV yake. Najua hata wewe pia huenda ulimfahamu Wolper kwa story kama hizi hizi, yani za kutoka na watu wadogo wadogo kwa namna moja ama nyingine, na story nyingine za aina hiyo. Sasa kupitia kwenye Instagram page, I mean kupitia kwenye Instagram page ya huyo anayejiita Juma Lokole ama Mr Kichefuchefu, kuna kitu ambacho amekiposti, video clip fulani hivi ambayo inamuonyesha Jacline Wolper akiwa yupo kwenye mahaba mazito na mwanakaka fulani ambaye sasa hivi jina halijapatikana, ila nahisi muda si mrefu litapatikana. Kama unavyojua watu ni watafutaji, watachakalika huko mpaka kumjua, mpaka watamjua kwamba huyo mwanaume ni nani, ila kwa sasa hivi tu imewekwa hivyo kama inavyoonekana kwamba yuko chumbani anafanya mambo hayo yanayoonekana hapo na huyo mwanaume. Watu wanajiuliza hivyo, Wolper, wewe si juzi kati tu ilitokea ile issue pale Chidi, sasa hivi itakuwaje? Yuko katika hali gani? Kama wewe ndio ulizingua au yeye hatujui, ila ni kwamba hatuelewi elewi itakuwaje na mambo mengine kama hayo. Sasa kupitia Juma Lokole amepost hiyo video clip, then akaandika mambo yashakuwa mengi, akaweka vimoji vya kucheka. Ila Jackie kwa vijana wazuri, shikamoo. Bwana anaishi huko China kwa sasa, yupo Bongo kwa ajili ya corona. Itakuwaje sasa? Ngoja nikamwangalia ndugu yangu Chidi, kafuta picha za Wolper, jiji tamu hili. Wolper ni mema kijacho. Akamalizia kwa kusema Juma mdomo utatoka kisonono. Well, hapa akamalizia kwa kusema Wolper ni mama kijacho. Sasa hii sentence ndo watu wengi sana wameinyaka. Wengi sana wamefurahishwa na hii statement. Kama ni kweli Wolper ni mama kijacho, basi wengi sana wamefurahi, kwa sababu ukiangalia hata Wolper pia ni mtu ambaye umri umeenda. Alafu kutokana na skendo nyingine hizi aendelee nazo tu, lakini kama ni mjamzito sasa hivi, watu wengi sana wamecomment design fulani hivi wamefurahishwa kwa sababu Wolper ni mtu mzima sana, na inakadiriwa ama inasemekana kwamba kwa mastaa wa kike, miongoni mwa watu ambao wenye umri mkubwa mkubwa, Wolper naye yupo kwenye chati. Sasa kama mpaka sasa hivi hatujaona mtoto kama Irene Uwoya tayari yuko Krishi, kuna Aunty Ezekiel tayari yuko Kuki, lakini kuna wengine pia ambao ni wana watoto, mastaa wengi sana wana watoto. Kasoro Wolper ndo hatujawahi kumuona hata akibeba mimba. Sasa hapa nanilia Juma Lokole amesema Wolper ni mama kijacho, sijui ni kweli ama ni vipi, ila udambu huo ni hivyo kwamba Hiyo video clip ambayo iko hapo inayoonekana inamuonyesha Jackie akiwa na kijana huyo ambaye inasemekana yuko Bongo hapa kwa ajili ya corona, ila makazi yake ni huko China. Sasa kwa kuwa ile hali ilizuia watu kusafiri, ndo akajikuta mpaka muda huu yupo huku na ndo hivyo hapo ana enjoy na Wolper. Lakini kitu kingine ambacho ukisikiliza vizuri kwenye hiyo video, kwenye background utasikia sauti ya Jack, ya nanilia, ya Aunty Ezekiel anazungumza zungumza fulani kama aliingia hivi chumbani, then akawakuta wapo kwenye hayo mambo, then akasema kumbe nyinyi ndivyo mlivyo, haya twendeni tukale. Kwa design fulani hivi kwa upande mwingine unaweza kuona kama ni wako walikuwa location baada ya kipindi cha mapumziko kile, baada ya kukaa hivi kujoin na wenzao, wakaamua kujichimbia sehemu na kuendeleza mambo yao ya kizungu. Unajua vile ukiwa location alafu unapata uhuru huru fulani hivi. Kwa yani huenda kuna movie ambayo walikuwa wanaishoot, alafu baada ya muda mchache labda ulikuwa ni muda wa mapumziko, wao wakaamua waende chobingo kufanya mambo yao kujiridhisha wenyewe, huku wengine wakiwa kwenye mapumziko kutokana na huyu Wolper alivyotokea hapo na kuambia kumbe nyinyi ndo ndivyo mlivyo na vitu vingine kama hivyo, twendeni tukale. Kwa unaona hata wao wenyewe walikuwa kama wameshtuka. Kwa hiyo sio kwamba walikuwa faragha ama walikuwa peke yao, hapana. Ni kwamba walikuwa wengi sehemu hiyo, ila tu wao wakaamua tu kufanya hilo jambo, labda huenda ilikuwa ni maandalizi ya project fulani hivi. Sasa kupitia kwenye upande wa comment, kuna Martin Kadinda nimeona hapa amecomment kwamba umekaa nalo ila umeona isiwe tabu, umelimwaga. Yani hapa anamwambia huyu Mr. Kichefuchefu ambaye ni Juma Lokole. Kama unavyojua, miongoni mwa sifa za Juma Lokole ni kwamba hawezi kukaa na kitu moyoni, akikipata tu yeye anakidondosha ili na nyie muweze kujua ni kitu gani ambacho kinaendelea. Then akasema Juma akasema siwezi, aise mimi kukaa nalo siwezi. Mona Love akasema ila dada Aunty Ezekiel akaweka vimoji vya kucheka kwa sababu na yeye pia alisikia sauti ya Aunty Ezekiel pale. Aunty Ezekiel akasema unaniingiza mimi jamani. Kuna mwingine akasema wanafanya video, lakini mwingine akasema Jackie anapenda tu vulana utu tudogo, yani dada huwa anavurugwa ubongo. Of course, miongoni mwa sifa nyingine za Wolper ni mtu ambaye anapenda sana wavulana wadogo, kama ulishuhudia kwa Harmonize, lakini kama ulishuhudia kwa Chidi Designer, kama ni kweli walikuwa kwenye mahusiano, na wengine wa nyuma ambao waliwahi kuwa na mahusiano na Wolper, wote ni vijana wadogo wadogo. Lakini hapa kuna mwingine anasema kuna mlezi wa wana ananikera hapa tu kutumika. Lakini mwingine anasema hivi wasanii wana nini? Huwezi kuwa na mahusiano ya kawaida ikawa ni siri yako, watu waone tu barabarani mpaka wajidhalilishe na video alafu anajiita kioo cha jamii. Hivi kweli Tanzania ya uchumi wa kati? Well, kwa upande wake yeye kaona hili jambo si zuri, kwamba ni wasanii kidogo maadili yanananilia kwamba kwa nini huwezi kuwa na mahusiano ya kujificha ficha, watu wakaona tu huko kwenye mitandao ya kijamii au I mean wakaona tuko barabarani kuliko kuposti ama kujidhalilisha na kuposti picha ya aina za aina hizo na vitu vingine kama hivyo. Kwa hivyo bana, mimi sijui Juma amenyaka wapi hii video na ametutumia sisi kwa misingi ipi, ila design fulani hivi unaona kabisa kwamba ni hawakuwa peke yao. Mwingine nimeona kwenye comment anasema hii bana, hizo watakuwa wanafanya project, hii itakuwa ni movie. Kwa sababu gani? Mbona wako na nguo? Ingekuwa ni faragha zaidi basi hata wasingekuwa na nguo, hapo ndo tungeamini. Kwa hiyo bado watu wako dilema. Wengine wanasema labda huenda ni kweli wameamua kuvujisha kwa ajili ya kiki, huenda labda ni issue ya kweli kabisa imetokea, lakini wengine wanasema ni movie ambayo ilikuwa inaiktiwa hapa, sema ndo hivyo, ilikuwa labda ni muda wa lunch nini, wao wakaamua kufanya mambo yao hayo ambayo wameyafanya. Sijui kwako mtazamo wako ni vipi, lakini nakupa uhuru wa kudrop comment yako, ni kipi ambacho unahitaji kuongezea. Kwa habari nyingine zaidi, endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Sina la ziada, nikutakia wakati mwema.